Masuala ya uchaguzi hapa nchini Kenya, Wanakenya wote kawaida huwa wanapendana sana, lakini kile kitu ambacho huwa kinaharibu mambo ya uchaguzi katika Kenya ni viongozi wenyewe, sababu haina haja kama unafanya kampeni ama unafanya siasa yako, si lazima wewe mke utaje mtu kwamba hakufanya hivi au vile. Eleza wananchi unataka kuwafanyia nini. Si lazima uamke na udharau mtu, utusi mtu, ndio maana watu wakuchague. Sisi kama wananchi kura tuko nazo, tunaweza tukakufuata watu wengi sana, ukatuambia mambo mengi, lakini mwisho tukachagua mtu mwingine, kwa sababu hatutaki siasa ya kugonganisha, hatutaki siasa ya matusi, hatutaki siasa ya kwamba watu mpaka lazima alaumu mwenzake. Kile ambacho ninachoomba zaidi ni ya kwamba serikali ama wanasiasa wote waje kwa pamoja, kwa sababu wananchi huwa hawana ukabila, na ukitaka kugundua kwamba wananchi hawana ukabila ni wakati, angalia wakati shida imeingia kwa mwananchi wa Kenya, Wanakenya wote hushikana na wakatatua shida ile, hawaangalie huyu ni kabila gani wala huyu ni kabila gani. Kwa hivyo watu wa serikali ama wanasiasa tuje pamoja na tujikubali, kila mtu amhesabu mwenzake kuwa ni bora zaidi kuliko yeye, na tutakapokuwa hivyo, hakika Kenya itasonga mbele na hatutakuwa na ukabila, maana ukabila unaleta vita na ndio unaoleta mambo ya siasa za kuchocheana. Kwa hivyo siasa za kuchocheana, wananchi wa Kenya sisi hatutaki, tunataka wanasiasa wote wakuje kwa pamoja. Kwa hiyo machache, asanteni.
Labda kuhusiana na hali halisi ya vile uchumi wa Kenya unavyoendelea na masuala ya elections, ungependa kusema nini?
Mimi kulingana na vile uchumi unaendelea, kile ambacho ninachotaka kusema ya kwamba uchumi umeshuka chini, na kile kitu ambacho kinachofanya uchumi ushuke chini zaidi ya yote ni bidhaa ambazo zimepanda bei. Lakini hapa nchini Kenya tuna rasilimali ya maji ambayo hiyo rasilimali ya maji inaweza kufanya nini? Inaweza kufanya kilimo kikawa kizuri zaidi. Kwa hivyo kile ninachoomba kama watu wa serikali ambao ni wahusika, ambao wanaohusika na mambo ya uchumi, tukitaka kumaliza habari ya kuteseka na njaa, watu wazingatie kilimo. Kilimo ndio uti wa mgongo, na hapa nchini Kenya tuna rasilimali kubwa ambayo ni maji, lakini haya na vile mimi ninavyosema, kama kule Taita Taveta kuna maji mengi sana, lakini watu bado hawajazingatia kilimo cha maji, ndiposa watu wanazidi kuendelea kuteseka. Na kama watu wakizingatia kilimo cha maji, hakika hata Taita Taveta inaweza kulisha watu Kenya nzima hata miaka 5. Lakini tutakapobadilika na tuanze kuacha mambo mengine mengi na siasa ambazo hazina mpango, hakika kweli Kenya itaenda mbele kama watu wataanza kuzingatia kilimo cha maji. Ikiwa watu walitoa reli Mombasa na kuielekeza mpaka Nairobi, je, watu wanaweza kushindwa kusambaza maji hata kule Pokot? Maji inaweza kupeleka na watu wakae katika njia zinazostahili mahali pale maji ambapo hayako. Kenya ina uwezo na ina pesa za kuweza kupeleka maji pale, maana reli imetoka hapa imeelekea Nairobi, hivyo hata maji yanaweza tolewa hapa Mombasa yapelekwe Nairobi. Hata maji ya bahari yanaweza kufanyiwa purification na yakibadilishwa yanakuwa maji mazuri hata ya kufanya irrigation.